Mheshimiwa Masanja Kungu Kadogosa atafuatiwa na Mheshimiwa Khadija Hassan Aboud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru kwa kunipa hii fursa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri sana na mwelekeo mzuri sana kwa taifa letu kwa maana ya muungano wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuhakikisha kwamba muungano wetu unakuwa imara. Mchango wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianze kwanza na muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, muungano wetu tuna miaka 62 sasa, lakini kwa siku 5 zilizokuja. Sasa ina maana gani? Ukiangalia bunge letu hapa, wengi wetu kama sio 90% au 99% tumezaliwa baada ya muungano. Na hii ina maana kubwa sana kwa taifa letu. Tafasiri yake maana yake ndio ukomavu wenyewe wa muungano wetu. Sisi hapa na picha tulionayo hapa ndio picha ambayo iko nje ya bunge hili kwa wananchi. Kwa wananchi wengi wamezaliwa baada ya muungano, na ndiyo tafasiri ya uimara wa muungano wetu. Wamarekani wana phrase moja katika constitution yao, nitaisoma kwa Kisukuma: in order to form a more perfect union. Mwisho, maana yake nini? Hata baada ya miaka 200 ya muungano wa Marekani, they are still perfecting their union. Kwa hiyo maana yake nini kwa mheshimiwa waziri? Ni kwamba kazi ya muungano is a work in progress. Na wakati mwingine tunapitiwa sana vitu ambavyo ni very trivial, vitu vidogo vidogo tunavitumia, na ni jambo ambalo kwa Watanzania nafikiri ni vizuri sana tukajikumbusha kwa hilo na kujipongeza kwamba muungano huu miaka 62 sasa hivi tukiwa very strong, tukiwa imara kama taifa moja. Na kwa kizazi vijana wetu, bunge letu wanafikia 90% ni vijana, wajue kwamba unapozungumzia umoja wa taifa hili na amani ya taifa hili, kifungashio chake ni muungano. Nataka nirudie hili, inawezekana pengine hajasikia vizuri. Unapozungumzia umoja wa taifa hili, amani ya taifa hili, kifungashio chake, package yake iko ndani ya muungano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana katika mambo haya tunapokuwa tunajikumbusha. Na Mheshimiwa Waziri, muungano ni work in progress. Tusiogope kufikiri, especially katika mambo ambayo yanatuimarisha kimuungano, kwa sababu uimara wa kiuchumi ndio uimara wa muungano wetu. Yapo mambo ambayo yanaweza kujitokeza, pengine yako nje ya yale ambayo katika ya kimuungano. Kwa mfano, tutolee mfano swala la utalii, yawezekana kabisa na hili nilikuwa naulizia, sijizungumzi katika kinadharia, nilikuwa naulizia kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba hivi watalii wanapokuja 100 Zanzibar, wangapi wanakuja bara? Ukiangalia katika ratio, wapo ambao wanakuja kuspendi muda Zanzibar, baada hapo wanakuja safari, lakini kuna watu ambao wanakuja safari, baada hapo wanakwenda Zanzibar. Maana yake ni nini? Maana yake kama kuna ujenzi wa infrastructure ambao zinaweza kutupa uimara, kwa sababu ndio maana ya kuleverage muungano wetu. Tufanye, tusiogope, kwa sababu mambo fulani ambayo tumekubaliana haya hatujakubaliana. Tukae chini tuone kama kuna infrastructure au kuna mambo ya kufanya kuimarisha Zanzibar tuweze kupata watalii wengi kwa bara, basi tufanye hayo mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la sehemu ya pili nijikite kwenye mazingira. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri amezungumzia kwa uzuri sana kwamba mazingira ni nguzo katika nguzo tatu za dira yetu ya 2050. Ni nguzo tatu. Maana yake ukiondoa nguzo moja, yale ambayo tunatarajia kuyafikia Katika dira ya 2050 hatuwezi kuyafikia. Sasa ina maana gani, Mheshimiwa Waziri, katika wizara yako? Maana yako wizara yako inatoa uamuzi au inapelekea kuwa muamuzi kama dira hii tutaifikia au hatutaifikia. Sasa yapo mambo ambayo ni ya msingi yamezungumzwa kwa upande kwa maana ya mazingira na umeyazungumza hapo Mheshimiwa Waziri. Mojawapo la kwanza, kuimarisha mazingira yetu. Na hii ni swala mtambuka, kwa sababu kuna mengine naweza kuzungumza kwa upande wako, lakini upimaji wa ardhi ndani ya nchi unalenga katika kulinda mazingira yetu. Kwa hili maana yake ni kwamba wizara yetu, Ofisi ya Makamu ya Rais, Muungano na Mazingira na Wizara ya Ardhi, lazima kuwepo na proper coordination kuhakikisha kwamba tunakuwa na upimaji wa matumizi sahihi ya ardhi katika nchi yetu, kwa sababu hiyo ni mwanzo mzuri wa kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu. Kuna swala ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akichampion sana la nishati safi, na hili nafikiri kama jambo ambalo tunaweza kumkumbuka sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuanzia akiwa bado makamu wa rais na sasa hivi akiwa rais wetu, ni swala la nishati safi pamoja na mambo mengine ambayo amekuwa akiya champion. Swala hili ni muhimu sana tukalikazania, na ni vizuri tukawa na focus kwamba yapo maeneo pengine tuwe na focus kama ile ya kuna mpango, nafikiri kuna mpango ile kwa kaya ambazo hazijiwezi. Ni vizuri katika kutarget kwa ajili ya kuhakikisha kwamba programu hii inafanya kazi, tuwe na focus ya maeneo fulani fulani. Kuna mengine, baadhi ya maeneo pengine yanaweza kuwa na nafuu zaidi kiuchumi, lakini maeneo ambayo yako disadvantaged tuwe na focus kubwa sana. Na mimi nashukuru katika hili nimekuwa mfaidika. Bariadi vijijini tumeletewa majiko mengi sana kwa ajili ya nini? Nishati safi. Na wananchi wangu wanafurahia, najua kuna awamu nyingine inakuja, na hilo nawashukuru sana. Lakini lingine ambalo nataka kulizungumzia, kuna swala la carbon credit. Swala la carbon credit, ukiangalia nchi yetu kwa maana ya National Park na mapori tengefu, almost karibu asilimia 32 ya nchi yetu. Kwa maana nyingine kwamba tuna advantage kubwa sana kama nchi kuleverage katika hili, na Wizara ya Fedha waone kama ni opportunity ya kuutilize kama ni sehemu mojawapo ya kufinance baadhi ya miradi yetu hasa ambayo inahusiana na mazingira.
Mheshimiwa Kadogosa,
Baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana kwa kunivumilia.
asante sana. Nilimuita Mheshimiwa.